Abu Fukaiha Rumi huyu ni Mroma. Adas atoka Nainawa. Nainawa ni kule alikokuwa Nabii Yunus, sio zungumza lugha gani? Hao wote si Waarabu. Huyu ni Muitaliano, huyu mwingine sijui ni mtu gani huko. Sasa watamfundishaje Mwarabu kwanza, ambacho isha anachokisema ni arabiyun mubin, ni masomo ya lugha ya Kiarabu yaliyo wazi. Ni hapa majuzi tu ndio watu wanaweza kujifundisha Kichina, Kinasomeshwa hivi chuo kikuu pale Yudo na shule zingine mpaka O level pia wanasoma siku hizi. O level yani secondary school wanasoma Kichina, Kiarabu na lugha zingine. Sasa hapa nyuma ilivyokuwa watu hawawezi kusoma lugha hizo. Mtu akija leo akamwambia, wewe haya maneno unayosema umefundishwa na huyu. Kwa hivyo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hawezi kusomeshwa na mwanadamu, sababu hajui kilichoandikwa na mwanadamu, hakijui. Ye anasoma kwa njia ya wahi, tena anayemsomesha ni mmoja tu, anaitwa Jibril alayhi salam. Na namna anavyosomeshwa si kwa njia ya kuandikiwa. Yule malaika anakuja, anamvaa, anaingia katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiondoka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa amehifadhi kile alichosomeshwa. Na ndio utamkuta Jibril alayhi salam akija wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwezi wa Ramadhani anasoma naye kwa kumsikiliza. Tumeelewana vizuri? Fayudarisuhu alqur'ana, anafanya mudarasa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Qur'an. Mudarasa ni mimi nasoma hapa, waqala alladhina kafaru in hadha illa ifk iftarahu wa aanahu alayhi qaumun akharun. Na yule mwalimu naye asoma hapa hapa, na mnasikia huyu anasoma anasikilizwa, na huyu anasoma anasikilizwa, wanasikilizana. Wakaleta uzushi mwingine, wakaona hiki cha kwanza walichokisema hakitoshi, shubha hii wakaona haitoshi. Waqalu, wamesema asatirul awwalina, hivi ni vitendawili vya watu wa zamani. Waqalu, wamesema makafiri, hii Qur'ani asatirul awwalina, ni vitendawili vya watu wa zamani. Iktatabaha, ameviandika andika kwa watu wale wa zamani na kuziviandika katika vitu kutoka katika vitabu vyao. Fahia, ndio ikawa tumla alaihi, anasomewa na anaisoma. Tumla alaihi, anasomewa na yeye mwenyewe anaisoma, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Si unaona watu wanasoma Qur'ani asubuhi na jioni. Al-kufru millatu wahida, ukafiri ni mila moja, haibadiliki mpaka kesho siku ya Kiyama. Ndio mtamuona Mwenyezi Mungu alieleza somo kubwa la mipango linalohusu kitu wanachoita planning, somo la mipango. Basi tulieleza kadiri tulivyoeleza inshallah kwamba kila kitu kimeumbwa kwa mahesabu maalumu Na hesabu ndio inayoendesha dunia na inayoendesha kila kitu. Sasa pia tukaweka azma kufanya jambo kubwa, na insha Allah Mwenyezi Mungu akipenda jambo hilo litafanyika. Tusemeni insha Allah. Japokuwa hudhuri naiona leo sio nzuri, watu wamepungua sana alasri ya leo, tofauti na walivyokuwepo jana. Kwa hivyo ndio mambo ya mwanadamu. Mwanadamu anashughulishwa na mambo mengi, na kile ambacho nilikusudia sio kama nakuja kuzisoma aya hizi hapa kwenu. Aya hizi zinaihusu sura hii, zinaitwa Ayatul Baraka. Ayatul Baraka. Ayatul Baraka katika Qur'ani zimekuja katika sura tofauti tofauti, aya 24 zimeanzia katika Ali Imran, inna awwala baitin wudiya linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Zinakuja mpaka zinaishia katika suratu Tabarakal Mulku. Zimeshikiliwa vipande vipande. Tuelewana vizuri eh? Aya hizi zinaendesha maisha, lakini hususan kwa kutufungulia mambo haya ya utajiri. Nani anataka kuwa fukara? Nani anataka kuwa maskini? Yuko? Na au Waislamu ni maskini, hawatakiwi kutembea. Iko hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama inayosema adtarruhum fi tariq, wasiokuwa Waislamu wadhikisheni katika njia, ani nyinyi mpite katikati ya barabara, wao wapite pembeni. Hadithi ya Mtume hiyo sallallahu alaihi wasallam. Hiyo inawezekana leo? Na Mwalimu Soloka, inawezekana eh? Kwa nini? Una kibaskeli chako umetoka cha ng'ombe, haya gari linakuja mbele yako, utafanyaje wewe mwenye kibaskeli? Na utapita pembeni, utapisha ili gari lipite. Sasa ummati Muhammadin na Waislamu wanatakiwa waishi alivyotaka Mtume, adtaruhum fi tariq, wadhikisheni katika njia. Nyinyi ndio mpite katikati ya barabara. Hasa mnapitaje katikati ya barabara na nyinyi mnatembea kwa miguu? Kwa hivyo hatujawa tayari, ndio nikasema kwa sababu Waislamu hawajawa tayari hawa, kuwaeleza mambo makubwa ni kujisumbua tu mpaka mtakapokuwa tayari inshallah. Semeni inshallah. Mkiwa tayari tukupeni vitu na vitaboresha maisha yenu. Semeni inshallah. Aya zetu za leo katika sura yetu ambayo tunaisoma leo ni aya inayoanza kwa kusema waqala alladhina kafaru, wamesema waliokanusha, wamesema makafiri, in hadha, haikuwa hii Qur'ani Isipokuwa ni uzushi. Angalia, sikiliza makafiri wanavyoiponda Qur'ani, walivyoanza kuiponda Qur'ani. Haikuwa hii Qur'ani ila ni uzushi. Iftarahu, uzushi huo ameuzua Bwana Mtume. Hawawezi kusema sallallahu alaihi wasallam makafiri, na hawakumtaja kwa cheo cha unabii cha utume, wamemtaja Muhammad bin Abdullah. Amezua maneno haya Muhammad bin Abdullah. Wa aanahu alaihi, na wamemsaidia katika kuikusanya na kuiandika Qur'ani qaumun akharuna, watu wengine. Huyu tumemwona huyu, kuna watu wanakaa nao, wale watu ndio waliomsaidia kuikusanya kusanya. Sasa anajifanya eti ameletewa wahi, anakuja kusoma Qur'ani, anasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwanza ni uzushi wanavyosema, pili amesaidiwa hii na watu wengine. Maneno haya, kuna kafiri mkubwa wakati ule wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayeitwa An-Nadhr ibn al-Harith. An-Nadhr ibn al-Harith ni kafiri mkubwa sana, na anajiona sana, na anajinaki, na anajiona ni hodari. Kwa hivyo akitoka An-Nadhr ibn al-Harith anakuja, anafika mbele ya watu, anawaambia, ni mnasikiliza nini hapo? Qur'an. Kwani hamjui hii bwana ni ifkun iftarahu, ni uzushi aliyouzua huyu Muhammad. Wa ana ya alaihi qaumun akharun, kasaidiwa tu na watu fulani fulani hivi, watumwa fulani hivi wa Kiyahudi hivi, Mayahudi fulani ndio wamemsaidia kuandika andika hii. Sasa mnaisikiliza nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqad ja'u dhulman wa zura. Faqad ja'u, hakika kwa kusema maneno haya kama Qur'ani imezuliwa, kwamba Qur'ani Bwana Mtume amesaidiwa na watu wengine, ja'u, wameleta dhulman, dhulma hii walioileta ni dhulma, wazura, na ni uzushi, ni uongo wanachosema, si kweli. Haya maneno ni maneno ya Mungu. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na Mungu amemteremshia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya wahyi, kwa sababu yote walioyasema hayawezekani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad hawezi kuzua maneno, lakini pili, hawezi kusaidiwa na mtu, kwa sababu yeye sifa yake ni annabiyul ummi, ni mtume asiyejua kusoma kilichoandikwa na mwanadamu. Sasa mtu huyu huwezi kumpeleka kwa mwalimu. Nabii Muhammad Sallallahu alaihi wasallam huwezi kumpeleka kwa mwalimu akasomeshwa, kwa sababu hajui kinachozungumzwa na mwanadamu, yani hajui elimu inayotoka kwa mwanadamu. Hata ukimfundisha namna gani hawezi kuelewa, na hata ukiandika hawezi kusoma ulichokiandika. Sasa huyu kusema kasaidiwa, hebu ipanueni akili zenu, kusema huyu mtu wa aina hii kasaidiwa, anasaidiwa vipi mtu ambaye huwezi kumsomesha? Wala ukisema maneno yako hawezi kuyaelewa. Sijui inaeleweka? Na
Naam.
huyu huwezi kumsomesha. Sasa utasemaje kasaidiwa kwa njia ya kusomeshwa? Mwenyezi Mungu katika mahala kwingine anasemaje? Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Maneno ya yule mnayesema amemsomesha ni ajamiyun, kwa sababu anatajwa mtu anayeitwa Haddas Maula katika sura 114 za Qur'ani kuna sura inaitwa Suratul Furqan, lakini hatuna kitabu katika Uislamu kinachoitwa Al-Furqanul Haqq. Iliandikwa, imesomeshwa sana sehemu za Kenya, maeleo manake eti iondoe ugaidi. Imesomeshwa sana huku wapi wapi wapi, na walimu wapo wanaifundisha hiyo. Wakaona haitoshi, wabadilishe baadhi ya aya katika Qur'ani. Sura ya pili ya tatu kama sikosei, iko sura aya inayosema inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Kisha ikaendelea kusema
Waman yabtaghi
waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati.
min al-khasirin.
Wakaiandika aya hii waman yabtaghi al-islama dinan. Wameiandikaje katika mtandao? Iko katika internet. Waman yabtaghi al-islama dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wamefungua mtandao unasoma Qur'ani hiyo katika mtandao, lakini unakutana na aya inayosema waman yabtaghi al-islama dinan, yoyote atakayeufanya Uislamu ndiyo dini, falan yuqbala minhu, hatakubaliwa, wa huwa fil akhirati min al-khasirina, na mtu huyo akhira atakuwa ni katika waliopata hasara. Neno gani limeondolewa? Neno ghairu. Neno hili pekee yake lilipoondolewa limeleta maana ambayo sio, lakini wanaita ni Qur'an, na imo kwenye masimu na watu wanafungua wanasoma Qur'an. Hakuna misahafu kwenye Qur'ani, eti kwenye simu, na hakuna misahafu humo. Na je, mnajua kilichowekwa humo? Mnasoma ni Qur'ani, ndio? Ndio, mnaona ni Qur'ani tu. Kuondolewa kusoma Qur'ani katika masahif ni kizazi hiki kinaondolewa kisisome Qur'ani iliyo sahihi. Kizazi kinaondolewa mpaka kifike wanakutana na maneno mengine kule, mtu sababu anaona ni Qur'ani anasoma, lakini kuna maneno yameondolewa. Ukisoma unasoma kosa, ukisoma unapata madhambi badala ya kuandikiwa thawabu. Na mtu kakazana na simu lake anasoma Qur'ani eti. Na kuna vitu vingi.
Vitendo vimefanyika vya kuiponda Qur'ani, vya kuivuruga Qur'ani. Waqalu asatiru alawwalin, wamesema makafiri, hivi ni vitendawili vya watu wa zamani, ni uzushi uzushi tu, kakusanya kusanya tu huyu. Iktatabaha, akaviandika. Fahiya tumla alayhi, anasomewa huyu bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu kwa kusema, qul, sema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niyabatan anni, kwa ajili ya, kwa niaba yangu, anzalahu alladhi, aliyeteremsha Qur'ani ni yule ambaye ya'lamu sirra fi samawati wal ard, anajua siri zote katika mbingu na ardhi, ndio aliyeteremsha Qur'ani. Qur'ani sio vitendawili vya watu wa zamani, sio hikaya. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu, kana awe ghafuran, ni mwingi wa kusamehe, rahima, ni mwenye huruma, ni mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu ana sifa ghafuran rahiman, anawasamehe waja wake wanapotubia kikweli, anawasamehe waja wake wanapofanya makosa, lakini Mwenyezi Mungu wakati huo huo ni rahiman, ni mwenye huruma kuliko viumbe wote. Yeye ndiye mwenye ni rahiman. Alikuwa hivyo, hatoacha kuwa hivyo kwa Waislamu. Wala utamwona Mwenyezi Mungu anafanya haraka kuadhibu Waislamu, na pia hatofanya haraka kuwaadhibu makafiri kwa haya wanayoyasema, kwa sababu wanayosema ni mabaya, ni machafu sana. Utamwona mtu ndani kama ya Ramadhani hii afanya uzinifu, na Waislamu tunasemaje sisi wakati ukimwona mtu wa aina ile? Astaghfirullah, si ndivyo? Na tutaleta istighfar, astaghfirullah. Hatuna uwezo wa kufanya chochote, lakini tulete istighfari tu. Na Mwenyezi Mungu kwa kuwaachia waseme maneno kama haya wale makafiri, au wafanye vitendo viovu, sio kwamba Mwenyezi Mungu yeye hawezi kuadhibu. Sifa aliyojipa ni ghafuran, ni mwingi wa kusamehe. Mtu hivi sasa akisilimu akaingia katika Uislamu, alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unafuta na kuporomosha madhambi yaliyofanywa kabla mtu hajasilimu, na anamkuta Mwenyezi Mungu ni rahiman, ni mpole, kwa kumwacha tu, anampa pesa, anampa riziki zake zingine, anampa kila anachotaka, anampa usingizi mzuri, na huku anasema maneno yake ya kufuru. Hivyo basi tumuogopeni sana Mwenyezi Mungu Rabbul Izza, kwa sababu kwa kusifika kwa sifa ya Ghafur tusifanye mchezo tukaichezea sifa hiyo kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, ukatoka kama hivi watu wamefunga ukaona kula mchana. Ni kweli Mwenyezi Mungu ni Ghafur, lakini kwa wewe ambaye unafanya makusudi na au hatakuacha. Inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu humpa muda mtu dhalim, hata idha akhadhahu lam yuflithu, mpaka akimkamata hawezi tena kumshoropoa. Fanya uzinifu tu, shauri yako, shafanya tu, lakini kuna siku atakukamata. Akikukamata Mwenyezi Mungu, oh, sasa hivi kuna pampers za watu wazima eh? Na pampers wanavalishwa na watoto eh? Lakini sasa hivi za watu wazima zipo eh? Wakati huo mtu hajiwezi kwa chochote, kila kitu kinatoka hapo, yuko hapo hapo, hawezi kwenda mahala, hamna kontroli tena. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo, atuondolee maradhi. Kuna maradhi mabaya pia yametangazwa kwamba yameshaingia nchini, mabaya sana. Yaitwa nini yale? Na yale ya maupele yale yanaitwaje? Na yanaitwa Mungu aepushe mbali, yarudi huko huko ilikotoka. Na kabisa yarudi huko huko ilikotoka. Kwani nani anakula nyanya? Nani anakula mizoga? Watu wamefunga bwana. Kwa hivyo kila balaa lirudi huko huko. Mwenyezi Mungu alitoe katika miji ya Waislamu, alipeleke huko huko wanaokula mambo ya upuuzi puuzi. Kwa hivyo hapa ni kuoneshwa kwamba vita bado ipo, vita ya ukafiri pamoja na Waislamu kuwepo na kufanya ibada zao, lakini wana vita kubwa, na vita ya kwanza ni kukosolewa kitabu wanachokifuata. Leo Qur'ani inaonekana ni kitabu cha ugaidi. Qur'ani ni kitabu cha mwongozo, lakini duniani inaonekana wanaofuata Qur'ani kihakika, hawa ni magaidi bwana. Si tumeona mpaka juzi hapa Muamerika anataka kuwaondoa wale Hamas. Kuna watu wanaitwa Hamas, wako duniani na wako Palestina, Gaza kule, lakini imeonekana Wapalestina wote wanaoishi Gaza waondolewe, wakatafutiwe mahala pa kukaa. Watu wale ukiwaangalia wale askari wale wa Kihamasi, subhanallah. Kabla ya Ramadhani nilikuwa naangalia klipu moja, mtu ameigawa tende sehemu mbili. Tende moja amegawa sehemu ya kula daku na nyingine ya kufuturia. Tende anaigawa sehemu mbili, moja ya daku na kipande kingine cha nini? Cha iftar, ndicho chakula anachokula. Lakini unamuona mtu huyu, mbona ana nguvu za ajabu dunia leo? Mtu anayeshinda na somo, mtu anayesimama qiyamu laili usiku kucha, mtu huyu anayesoma Qur'ani ameweza kuipiga Israeli mpaka ikashika adabu, ameweza kuwachukua mateka mpaka kuwaachia ni kuachiliwa wa nini wa Palestina. Teka moja, tumeelewana vizuri, wa Israeli anaachiliwa kwa mateka wangapi? Ni zaidi ya 10 wa Kipalestina. Mtu huyu ni kwa sababu tu amedumu kusoma Qur'ani vizuri, amedumu na somo katika siku ambazo hazikuwa za Ramadhani, lakini Inafika Ramadhani anaambiwa aondolewe, akatafutiwe nchi ya kuishi. Kinachoondolewa ni nini? Ni Hamasi, eh? Na? Eh? Ni Hamasi, si ndio tunavyoona? Wanaondolewa ni nani? Ni Hamasi, sio Hamasi. Kinachopigwa vita ni kitabu hiki, ni Qur'an, na maneno yao hayatoacha kuendelea. Wanasema hivi, unaweza kukutana na mtu kadiri anavyokuja mbele yako ndio anazidi kusema maneno ya ukafiri, kwa sababu tu kakuona umevaa kofia na umevaa kanzu unapita na wewe mbele yake. Kwenda kutamkishwa maneno ya ukafiri kabla hajapewa kikombe, anatamka kwa jina sijui la nani la nani la nani, ndio anakunywa kikombe kile. Muislamu akinywa anatamka maneno hayo. Na wewe unapokunywa unasemaje? Bismillah. Lakini Bwana Mwenyezi Mungu amejalia wote waliokunywa kikombe kile wamekufa. Na waliojinaki kabisa kwamba wana nguvu wanapiga push up, hakuna kitu. Na haya, kanyweni tu vikombe vyao. Sio nakuja mauwanjani humu tunatamkishwa maneno ya ukafiri. Ani mtu una Qur'ani wewe, kwa sababu ya kubezwa na makafiri wa wakati wa Nabii Muhammad na makafiri wa wakati wa sasa, ni ule hali yao ni hiyo hiyo, bado wanaibeza Qur'ani. Sema kitabu gani hiki? Hivi historia tu wamekusanya kusanya sijui wapi vitabu vya kusomea majini. Wanaona kwamba eti Qur'ani ni ya majini. Majini na wanadamu ni waja wa Mwenyezi Mungu. Faminhum mu'minun wa minhum kafirun, wako Waislamu na wako makafiri. Tumeelewana vizuri? Lakini Mwenyezi Mungu atupe nusra inshallah. Leo hatukwenda sana, alikuwa ni kulieleza haya maneno hayafurahishi, lakini ndio maneno yanayosemwa na makafiri kwamba Qur'ani imezuliwa, Qur'ani kasaidiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuiandika na watu wengine. Qur'ani ni vitendawili vya watu wa zamani. Nani anajua kitendawili kizuri? Mwalimu wa shule, mwalimu wa Kiswahili. Mwalimu wa Kiswahili, kitendawili ni kitu gani? Mwalimu Suru, samahani kwa kukustukiza. Wewe ni mwalimu wa Kiswahili, ni mwalimu wa literature huyu, mwalimu wa Kiingereza, Kiswahili, mwalimu wa fasihi huyu. Kitendawili ni kitu gani? Tupe kitendawili kimoja hebu cha Kiswahili. Hebu njoo, mpe maiki hapa. Kitendawili kimoja tu, hebu tuone.
Wangu katagia mibani.
Sema tena tusikie wote.
Wangu katagia mibani.
Na
Wangu katagia mibani.
kuku wangu
Tagia mibani.
katagia nyumbani. Wapi?
Mibani.
Kuku wangu katagia mibani. Nani atakitegiwa kitendawili? Nanasi. Eti hii, eti ya Fandioko ni wanaifananisha na Qur'ani. Na ani Qur'ani ukisoma wao una raha, bismillahir rahmanir rahim, itakuja kufananishwa, inafananishwa na kuku wangu katagia mibani. Na hivi kweli watu hawa wana akili sawa sawa? Na mbona mnaogopa?
Kusema mnaogopa. Unajua Waislamu tatizo letu tuko hapo, hata kusema kuhusu haki yetu tunaogopa. Watu hawa wana akili sawa sawa, na maana msemi wana akili sawa sawa, watalinganisha kuku wangu katagia mibani na Qur'ani, kwamba Qur'ani ni vitendawili vya watu wa kale. Na si kweli bwana maneno yao, au mnayekubali? Na maneno hayo si kweli, Mwenyezi Mungu ameyakanusha. Qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard, aliyeteremsha Qur'ani ni yule anayejua siri ya mbingu na siri ya ardhi. Siri ni ghaib, ndio kinaitwa siri. Ghaib ni kitu ambacho huwezi kukiona kwa macho, na ghaibu mara nyingi vitu vingi vya kiimani ni ghaibu. Mwenyezi Mungu ni ghaibu, huwezi kumuona kwa macho, huwezi kumnusa. Kinachonusa nini? Ni pua, sio? Huwezi kumnusa. Yule ambaye ni ghaibu ndio aliyeteremsha Qur'an. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu kana ghafuran, aweni mwingi wa kusamehe, rahiman, ni mwenye huruma. Inshallah Mwenyezi Mungu atuhurumie na ajalie kumi hili la rehma tuingie katika huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, mahala Waislamu walipofeli, au nijikusanya na mimi, mahala Waislamu tulipofeli ni kusema sana bila vitendo, ndiko tulikofeli. Na Waislamu wakiwa na jambo na wakiazimia jambo, wana kauli mbiu wanayosema lan nughlaba an qilla, lan nughlaba, lan nughlaba an qilla, hatushindi kwa sababu sisi ni wachache. Ndio kauli yao, kauli mbiu yao wanapokwenda katika jambo wanasemaje? Lan nughlaba an qilla, hatutoshindwa kwa sababu eti sisi ni wachache. Wakiwa wawili, akiwa mmoja, anavyotajwa Muislamu, askari mmoja wa Kiislamu Mwenyezi Mungu anamtaja ni sawasawa na askari 200 wa kikafiri. Askari huyu ni sawasawa na askari 200. Kwa hivyo askari mmoja wa Kiislamu anapambana na askari 200. Ukipiga hesabu hiyo, ukienda kwa hesabu hiyo, hawatokuta Waislamu ni wachache. Waislamu kila mahala wakikaa ni wengi, hata ukiwa wawili, kwa sababu hesabu yao wao ni watu wawili kwa watu 400 na watu wawili kwa watu. Haya, leo nataka tuazimie jambo moja. Yale maneno tuliyoyasema jana, ni kweli tulikuwa tunasema au tulikuwa tunatania? Tumalize darasa hapo. Ni kweli tulikuwa tunasema au tunatania? Ile azma ni ya kweli au ya uongo? Na maana nazungumza peke yangu tena na niachia nazungumza kwenye maiki. Ile ni ya ukweli au ni ya uongo? Na ni ya ukweli. Tuko tayari kuwa Kiislamu. Na haya, Hesabu Mwalimu Omari, na wewe ukisimama, hawa Waislamu wote, hebu simama, simama waone, waone tu, uangalie kwa jicho la haraka.
Nyuma. Naam.
Na umeshawaona, basi rudi ukae.
Naam.
Hawa walioko hapa wanaweza wakaleta Alphard ngapi?
Kuleta
Kuzileta zile gari tulizosema zije hapa, zinaweza zikaja ngapi hapa?
naomba msaada hapa nisaidie.
Wewe mtu wa hesabu, wewe mathematician bwana, wewe ndio mtu wa BOK bwana.
Hesabu ni nini?
Wewe usiombe msaada kwa shekhe, subiri kidogo na kuuliza wanaweza wakazileta ngapi hawa walioko hapa.
Naam.
Hatutaki 100,
Wanaweza wakaleta gari tano hapa.
gari 5.
Naam.
Unaona hesabu hiyo inavyokwenda vizuri. Wanaweza wakaleta gari 5.
Tano.
Gari moja linauzwa shilingi ngapi?
Gari moja kwa hali ya kawaida shilingi milioni 15 kama hiyo.
Hakuna dereva anaendesha Alhaji.
Gari ya heshima
Ngoja ile tuliyoitaja jana inauzwa milioni 15, 20, milioni 25.
25.
Tumeelewana vizuri?
Milioni 25 mara 5 milioni 125.
Haya, tusiende huko. Milioni 25, milioni walillahi alhamdu wal minna. Mimi nilikuwa na muda mrefu katika maisha yangu nilikuwa sijawahi kupokea milioni, Mwalimu Omari, kabisa, nilikuwa naisikia tu, lakini ndani ya Ramadhani nimeona ajabu. Ndani ya Ramadhani, umeelewa eh? Ilipoingia tu Ramadhani nikahesabu milioni bwana, tena zimefungwa katika mabando, zimetoka benki, na mtu anakupa kama anakupa kibiriti. Sasa nikahesabu ni sasa ile hata kuihesabu nayo una shida, manake zimefungwa vizuri, ukiona nizipambanue tena zitakaa moja moja, hazitopendeza kama zilivyofungwa. Kwa hivyo kumbe nikaona kumbe ni hesabu ndogo tu, milioni 25 ni kitu cha kuletwa mara moja. Kumi la rehma limeondoka, hatuna gari. Insha Allah, tusemeni insha Allah. Kumi linaloingia ianze moja ije hapa, na mpaka tukimaliza kumi la pili la tatu zimeshatimia. Tunaweka azma hiyo, na tuko tayari na sasa sio inshallah tukusubiri za wafadhili. Na hiyo tatizo letu liko hivi, tutasubiri wafadhili walete. Wafadhili kina nani? Nani mfadhili hapo? Nataka wafadhili sisi wenyewe, sisi wenyewe. Na basi inshallah kama azma hiyo iko leo, siwanyeshie tena mikono, tuombeni dua tu, lakini naomba dua ifuatayo ili kuyatilia nguvu maneno yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Msitikie hivi. Inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa litunzira ummal qura wa man hawlaha walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafidhun. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. وهذا ذكر مبارك أنزلناه وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. وقل رب أدخلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا، الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء